Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa tukiendelea na darasa zetu za tafsiri ya Qur'an al-Karim. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatutangazia wazi wazi kwamba yeye juu ya kila kitu ni muweza. Kwa hivyo tunatakiwa katika mambo yetu yote, katika nyendo zetu zote, katika taratibu zote tutakazokuwa nazo, tumzitegemeze kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndio ala kulli shay'in qadir. Katika aya hii ya 22 anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, 21 22, ya ayuhan nas, enyi wanadamu, enyi watu, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mpokesheni yeye Mwenyezi Mungu kwa ibada zenu, Mwenyezi Mungu ambaye amewaumba nyinyi na amewaumba waliopita kabla ya nyinyi, ili mfikie kumcha Mwenyezi Mungu anapostahiki kutoka kwenu. Ili mfikie kumcha Mwenyezi Mungu anapostahiki, mumche nyinyi kwa imani zenu. Ili mfikie kumcha Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza maamuru yake na kuepukana na makatazo yake. Ili mfikie kumcha Mwenyezi Mungu akukingeni na mateso yake ya duniani na ya akhera. Mjikinge, la'allakum tattaqun. Ya alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye ja'ala lakum arda firasha, amekufanyieni nyinyi ardhi kama tandiko. Makusudio ya firasha hapa ni floor, ni sehemu ya chini ya jengo. Jengo linakuwa na floor na ceiling. Sasa ardhi kwenu ni kama floor, sehemu ya chini ya jengo, na mbingu ni sehemu ya juu ya jengo la dunia. Wasamaa binaa, na akalifanya mbingu ni dari ya jengo lenu la dunia. Wa anzala minas samaa maa, na akateremsha kupitia mbinguni maji. Katumia neno kateremsha kwa sababu kitu chote kinachotoka juu kuja chini ndio kuteremka. Pamoja na kwamba taaluma za kisayansi zinatuambia kwamba maji ya mvua asili yake yanatoka ardhini, lakini haidhuru yawe yanatoka ardhini, kufikia kwetu yanatokea mbinguni, inateremsha kutokea mbinguni. Ndio maana Mwenyezi Mungu moja kwa moja akatuambia wa anzala minas samai maa fa akhraja bihi, akaotesha Mwenyezi Mungu kwa maji hayo minathamarati, miongoni mwa miti inayozalisha matunda, matunda ambayo mnayatumia nyinyi, rizqan lakum, kama ni riziki zenu. Fala taj'alu lillahi andada, msimfanyie Mwenyezi Mungu kuwa washirika. Fala taj'alu Allah mushtarakan, msimfanyie Mwenyezi Mungu mwenye kushirikishwa. Kwa hivyo kwa kuepukana na ibara hiyo ya kumfanya Mwenyezi Mungu mwenye kushirikishwa, tumia moja kwa moja fala taj'alu lillahi andada, msimfanyie Mwenyezi Mungu washirika. Wa antum, wakati nyinyi taalamun, mnajua kwamba hakuna mwenye uwezo wa kuumba ardhi na mbingu, hakuna mwenye uwezo wa kuuendesha ulimwengu kwa nyota na mwezi, jua na upepo, mvua na hewa. Hakuna ambaye mwenye uwezo wa hayo isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Wa antum ta'lamun, na hali mnajua kwamba hakuna mwingine mwenye uwezo wa hayo yote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, na ikiwa nyinyi mmo ndani ya shaka kuhusu kile ambacho tulikiteremsha kwa mja wetu Muhammad, kama mnadhani ya kwamba kabuni yeye hakuteremshwa kutoka mbinguni, kabuni yeye kama mnavyofikiria au mnavyokaa mkazungumza, fa'tu bi suratin min mithlihi, basi na nyinyi leteni na nyinyi kisomo cha sura min mithlihi, itakayokuja katika mtindo hiyo hiyo ya Qur'ani iliyokuja nayo. Leteni. Kama nyinyi pekee yenu hamwezi, pia wad'u shuhadaakum, waiteni waungu wenu, min dunillahi, asiyekuwa Mwenyezi Mungu, in kuntum sadiqina, ikiwa ni wakweli katika madai yenu hayo mnaodai ya kwamba Muhammad hii Qur'ani kaibuni kutokana na fikra zake, kutokana na ujanja wake, kutokana na maneno yake. Sema basi nyinyi leteni. Nyinyi ni watu kama yeye, mna masikio kama yeye, mna midomo na macho kama yeye, pua na miguu na mikono. Kwa hivyo leteni na nyinyi. Bila shaka hamtoweza. Hamtoweza kabisa. Na kwa ajili hiyo ndio Mwenyezi Mungu anasema fa illam taf'alu, na kama hamkuweza kufanya hivyo, walan taf'alu, na hamtaweza hapo maisha, hamwezi hapo maisha. Fattaqullah, uogopeni moto allati waquduha an-nas, uogopeni moto ambao umeshatayarishwa kiwakio chake ni watu watakaokuwa wakaidi kama nyinyi. Walhijara, na mawe yaliyofanywa waungu yakaabudiwa. Uiddat lilkafirin, moto huo umeshaandaliwa kwa ajili ya makafiri. Makafiri wenye kuukanuka ukweli wa Mwenyezi Mungu, makafiri wenye kuepukana na kumshukuru Mwenyezi Mungu, makafiri wanaoepuka amri za Mwenyezi Mungu na kuyatenda makatazo yake. Hao ndio walioandaliwa moto huo. Akisema Mwenyezi Mungu uiddat lilkafirin, makafiri wana matawi mbalimbali na madhehebu mbalimbali ya kikafiri. Sasa lakini kama atakavyokuwa makafiri wameshaandaliwa moto huo. Wabashiril ladhina amanu, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wape mikono ya furaha, wape habari nzuri. Wabashiril ladhina amanu, wape pongezi waumini walioamini Mwenyezi Mungu, walioamini kuwa Mwenyezi Mungu yupo mpweke, hana mwana hana mke, hakuzaa hakuzaliwa, hayuko juu hayuko chini, kaenea mote ulimwenguni, mbinguni na ardhini, mote yuko Mwenyezi Mungu huyo. Hana kituo maalumu, hana makao makuu, isipokuwa makao makuu ameyaweka ya ibada zake, kama vile Baitullahil Haram na mwinginemo, ambamo mmetayarishwa na Waislamu kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kama misikiti. Lakini Mwenyezi Mungu hana station maalum ya kwamba Mwenyezi Mungu ukitaka Mwenyezi Mungu umpate mahali fulani. Popote unampata. Popote utakapokuwepo Mwenyezi Mungu unampata. Kwa hivyo wale waliomwamini Mwenyezi Mungu katika sura kama hiyo au katika mfumo kama huo, hao Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake wape habari ya mzuri, wafurahie, anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kwamba wao washathibitikiwa na bustani ya ukazi wa milele ya starehe za kudumu, raha zisizochosha, ladha zisizochakaa. Anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha, kila wanaporuzukiwa riziki kutoka huko peponi, min thamaratin, katika aina za matunda mbalimbali, rizqan, riziki nzuri za ladha, qalu, watakuwa wakisema kwa kujizungumza, hadha alladhi ruziqna min qablu, inaelekea kama kwamba hivi ndio vile vile tulivyoruzukiwa hapo nyuma duniani. Ndizi ndio kama vile ndizi, maembe kama vile maembe tulivyokuwa tukila duniani, inaelekea hivi. Asema Mwenyezi Mungu, lakini hiyo kwa sura wataiona hayo kwa sura. Wa utubihi mutashabiha, watapewa hayo matunda wafikie kujizungumzia namna hiyo, kwa sababu ya kuwa yamefanana kimaumbile, yamefanana kirangi, lakini yanatofautiana kiladha. Walahum fiha azwajun mutahhara, na watapata humo wake wasafi, watathibitikiwa kupata wake wasafi. Wahum fiha khalidun, na wao ndani ya pepo hiyo watabaki milele, hawatoki, hawahami, hawabadilishi makazi. Mwenyezi Mungu tunakuomba utuwafikishe na sisi tuwemo humo. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mtume wake awajibu Wayahudi au washirikina ambao walikuwa wakileta pingamizi, hoja za kipotofu kusema pale Mwenyezi Mungu aliposema wa in yaslubuhum dhubab, wakati waungu hao wanaoabudiwa akija nzi kuingia katika zile sadaka zilizopelekwa kwao za masanamu, Watu wanaabudia masanamu kupeleka asali, mikate na ndizi mbivu. Kwa hivyo hukaa pale haina ya kuitumia, alafu anakuja nzi wanadondoa dondoa ndani yake. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia wa in yaslubuhum dhubabu, na kama akija nzi kuwachukulia kitu chao, la yasankidhuhu, waongo wenyewe wanakaa hivi wanapesa tu. Macho wanatoa macho tu, hata kupesa ya pesa. Wanatoa macho tu, hata kupesa ya pesa. La yasankidhuhu, hawezi kumfukuza hata yule nzi. Dhaufa at-talib wal matlub, amekosa kuwa na maana muabudiaji na muabudiwaji. Hii ni sura al-Ankabut. Lakini tukiendelea na sura yetu, anasema Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yastahi, Mwenyezi Mungu hata hayari, haoni haya wala haoni kasoro, an yadriba mathalan, kupiga mfano wa kiumbe chochote katika viumbe wake. Ma ba'udatan, au ni kiumbe kama nzi, fama fawqaha, au zaidi yake. Ma ba'udatan mathalan, ma ba'udatan, mfano wa kiumbe kama nzi au mbu, ba'udatan mbu, au dhubaba ambaye akamtaja katika surati al-Ankabut. Fama fawqaha, na awe na kiumbe yoyote zaidi ali mdogo zaidi kuliko huyo, kama yule sisi tunamuita sune, ni mdogo kuliko nzi, ni mdogo kuliko mbu. Lakini wote hao Mwenyezi Mungu kapiga mfano kwamba hao waungu wao wanaoabudia hawawezi kumfanya hata huyo mbu au sune. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, kwa yeye hao wote kawafanya, anayo haki ya kupigia mfano na kumwapia yoyote katika viumbe wake. Fa amma alladhina amanu, ama wale waliomwamini Mwenyezi Mungu kwa kuzingatia utukufu wake Mwenyezi Mungu na ukweli wake, fayalamuna, wanajua annahu alhaqu, kwamba mfano uliopigwa ni wa kweli na umekuja na maana makubwa sana, min rabbihim, kutoka kwa Mola wao. Wala hawadharau wala hawakejeli. Fama alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru, ama wale makafiri wajinga wasiofahamu wasusuwavu wa akili, fayakuluna, hukaa wakasema, madha arada Allahu bihadha mathala, ni kitu gani hasa alichokikusudia Mwenyezi Mungu kwa kubainisha mfano huu wa nzi au mbu? Ni kitu gani alichokusudia? Basi Mwenyezi Mungu anajibu mwenyewe hapo. Mwenyezi Mungu anasema yudhillu bihi kathira, husababisha kupotea kwa mfano huo wengi kama hao makafiri. Wayahdi bihi kathira, na husababisha kuongoa kwa mfano huo wa mbu au nzi wengi katika waumini. Wama yudhillu bihi illa alfasiqin, lakini hapotezi Mwenyezi Mungu, hapotezi isipokuwa wale wahuni wa akili zao, wasusuavu wa nyoyo zao, wahuni wasiokuwa na nidhamu na akili zao na fahamu zao. Hao ndio ambao Mwenyezi Mungu huwapoteza. Wama yudhillu bihi illa alfasiqin alladhina, ambao yankuduna ahda Allahi, kazi yao ni kutengua ahadi za Mwenyezi Mungu. Wanazitengua ahadi za Mwenyezi Mungu min baadi mithaqi, baada ya kuzifunga. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala, na hukatilia mbali mahusiano aliyoamrisha Mwenyezi Mungu yaunganishwe. Kama mtu kujenga mahusiano mazuri na wazazi wake, wajomba zake, ndugu zake, jamii yake, basi wao makafiri, wanafiki hao, mafasiki hao, kazi yao huleta mtenganisho, kuwatenganisha na kuwagombanisha watu wanaotakiwa waungane. Watu ambao wanatakiwa wawe na mahusiano mazuri, wao wanawatenganisha, wanawagombanisha, wanawatusha hasama baina yao. Wayufsiduna fil ardhi, na kazi kubwa wanaoifanya zaidi ni kuleta fisadi katika dunia. Fisadi. Wayufsiduna fil ardhi, na kuleta fisadi katika dunia. Ulaika humul khasirun, basi watu hao ndio watu waliokula hasara. Mwenyezi Mungu analeta lawama na kusuta kuwasusa watu hao. Anasema Mwenyezi Mungu, kaifa takfuruna billah, vipi nyinyi mnakuja kumkufuru Mwenyezi Mungu? Wa kuntum amwata, hali ya kuwa mlikuwa nyinyi ni maiti, fa ahyakum, akakuhuisheni. Mlikuwa maiti, mlikuwa dongo, akawaumba, akamuumba baba yenu Adam kutokana na dongo. Mlikuwa maiti, mlikuwa ni maji, nutfa, maji ya manii, akawaumba Mwenyezi Mungu kutokana na manii hayo, mkawa binadamu kamili, Wadogo kabisa mkakuwa kidogo kidogo mpaka mkafikia mlipo hivi sasa. Vipi mnamtengua ahadi zake Mwenyezi Mungu? Kaifa takfuruna, vipi mnamkufuru? Mnamkufuru billahi Mwenyezi Mungu wa kuntum amwata fa ahyakum, akakuhuisheni. Mlikuwa nyinyi wafu akakuhuisheni. Thumma yumitukum, kisha atakufisheni baada ya kumaliza umri wenu. Thumma yuhyikum, kisha atakufufueni ukatakapofika muda wake. Thumma ilayhi turjaun, kisha nyote kwa Mwenyezi Mungu huyo mtarejeshwa. Mtarejeshwa kwa kuhesabiwa, mtarejeshwa kwa kulipwa, mtarejeshwa kwa kustareheshwa na wengine kuadhibiwa. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, Mwenyezi Mungu huyo mwenye sifa hizo ndiye yule ambaye amekuumbieni nyinyi katika yaliyomo duniani yote. Mna ardhi, mchanga, mawe, madini, mafuta, mimea, yote hayo kakuumbieni Mwenyezi Mungu, kakuumbieni khalaqa lakum kwa fadhila zake. Hamjamkodi Mwenyezi Mungu wala hamjamuomba, lakini kwa uwezo wake tu na rehema zake kwenu kakuumbieni hayo. Thumma stawa ila samaa, akisha akakusudia umbo la mbingu. Fasawahunna, akazisawazisha mbingu saba samawati, mbingu saba. Wa huwa bikulli shay'in alim, na yeye Mwenyezi Mungu huyo kwa kila kitu ni mjuzi. Kila kitu, hakuna kitu alichokuwa Mwenyezi Mungu hakijui. Hiyo ni aya ya 29. Na katika aya ya 30 Mwenyezi Mungu anasema wa idh qala rabbuka lilmalaika, kumbuka Muhammad, kumbuka. Mwenyezi Mungu anamkumbusha asili ya umbo la mwanadamu, kumuumba Adam Mwenyezi Mungu. Kumbuka Muhammad pale aliposema Mola wako kuambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka nifanye duniani kiongozi. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika wake kuwapa taarifa tu, sio kuwashauri, hana haja kumshauri mtu Mwenyezi Mungu. La, ingawa katika maelezo haya kuna ishara ya kushauri, lakini ikiwa ni ishara hiyo ni kwa ajili ya kutuongoza sisi wanadamu kwa mambo yetu sisi, kwa kuwa hatuna ukamilifu kama walio na yeye Mwenyezi Mungu, ni lazima tuwe tukishauriana katika kila jambo tunalotaka kulifanya. Katika kila jambo tunalotaka kulifanya lazima tushauriane. Lakini Mwenyezi Mungu yeye hana haja ya kumshauri mtu, anawapa habari tu malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Malaika hao kalu, wakasema kumwambia Mwenyezi Mungu, ah ya Rabbi, atajalu fiha, hivi unataka kufanya katika dunia man yufsidu fiha, na viumbe ambao wataleta fisadi katika dunia, wayasfiku dima, watamwagiana madamu kwa kupigana mapanga, wa nahnu nusabbihu bihamdika, wakati sisi tunakutakasha kwa sifa zako, wa nuqaddisu laka, tunakutukuza kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu anasema kuambia malaika hao walioleta hoja hizo, inni a'lamu ma la ta'lamun, hayo ndiyo mnayojua nyinyi, lakini mimi kuna kitu ambacho ninakijua nyinyi hamkijui. Katika kuumba kwangu mbingu na ardhi na kumuumba huyo nitakayemfanya kuwa awe ni kiongozi wa duniani, kuna kitu mimi ninakijua kitatokea, nyinyi hamkijui. Inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua ambacho nyinyi hamkijui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikushaeka katika mipango yake, alishakadiria kwamba atamuumba Adam na Adam atazaa mitume, atazaa mijumbe wengine na watoto wa Adam vile vile watazaa wengine wanavyoni, watazaa mawalii, watazaa wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Haya alijua Mwenyezi Mungu, ndio maana ya kumfanya Adam. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, akisha Mwenyezi Mungu akamfundisha Adam majina ya vitu vyote, majina ya vitu vyote, tokea vitu vya ardhi, mbingu, madini na hekima zake na faida zake na khawasi za kila kitu, wanyama na faida zao na khawasi zao, kila kitu akakipa. Akamfundisha Adam kuyajua hayo. Thumma aradahum, kisha akayavihudhurisha vitu hivyo vyote ala malaika, akavihudhurisha kwa malaika kwa ajili ya kuwafanyia mtihani Waweze kujirekebisha kutokana na lile kosa alilofanya la kumwambia Mwenyezi Mungu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Hili ni kosa kwa upande wao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anarekebisha kihikma, kitaalamu. Akavihudhisha vitu hivyo baada ya kufundisha Adam. Faqala, akisha akamwambia, ambiuni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Nyinyi mmesema kwamba nataka kuumba kiumbe ambaye ataleta fisadi katika dunia. Basi nataka mnieleze majina ya hivi vitu ambavyo mnaviviona hivi. Nielezeni hebu vinaitwaje vitu hivi na nini maana yake hasa? Nielezeni in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi wasema kweli kwamba huyu kiumbe nitakayemuumba mimi duniani atakuwa ni fisadi tu, hana jambo lingine atakalolifanya. Qalu, wakasema malaika kwa kujitetea na hofu, hali ya kutetemeka, la subhanaka, utukufu ni wako, utukufu ni wako ya Rabbi. La ilma lana, hatuna sisi tunachokijua, illa ma 'allamtana, isipokuwa kile ulichotujulisha. Innaka, kwani wewe, antal alimul hakim, wewe ndiye mjuzi mwenye hikma, wewe ndiye mjuzi mwenye hikma. Innaka antal alimul hakim, wewe ndiye mjuzi mwenye hikma. Qala, Mwenyezi Mungu akawaacha, basi madamu shajua hilo basi, akawaambia ya Adam, ewe Adam, ambiihum bi asmaihim, hebu wafahamishe majina ya hivyo vitu, wawaeleze majina ya hivyo vitu. Falamma ambaahum, Adamu akawaeleza majina yao. Basi pale alipokwisha kuwaeleza, Mwenyezi Mungu akawarudia malaika. Baada ya Adam kuwaeleza malaika hao majina ya vile vitu vyote ambavyo wao hakuweza kuvijua, na yeye akawaeleza kwa ufasaha kabisa na uwazi na faida za kila kitu katika hivyo. Falamma ambahum bi asma'ihim qala, alisema Mwenyezi Mungu, je, nyinyi malaika wangu, alam aqul lakum, sinilikwambieni, inni a'lamu ghaiba samawati wal ardh, kwamba mimi ninajua yaliyo mbali katika mbingu na ardhi, viumbe vilivyokati mbali ya mbingu na ardhi mimi ninavijua. Wa a'lamu ma tubuduna wa ma kuntum taktumuna, wa a'lamu, najua nyinyi, ma la ta'lamu, msiyajua nyinyi. Wa a'lamu ma tubduna, na najua mnayodhihirisha, wa ma kuntum taktumuna, na mliokuwa mnayaficha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawarekebisha malaika wake kutokana na kosa au telezo aliloteleza kihikima kabisa, kitaalamu. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa ilidhihiri kwamba Adam ni mtukufu kuliko hao malaika, ni mwenye fadhila, maana ameshakuwa mwalimu wao. Siku zote wanafunzi ni watumwa wa mwalimu. Kwa hivyo malaika wale wakafanywa kama ni watumwa wa Adam, kwa kutokana na kuwa wao sasa wamekuwa ni wanafunzi wa Adam. Kasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alama aqul lakum, je kwambieni, inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna ma kuntum taktumun. Basi sasa toeni heshima kwa Adam. Ndio anasema Mwenyezi Mungu, wa idh qulna lil malaika, kumbuka Muhammad tulipoambia malaika usjudu li Adam. Sasa toeni heshima kwa Adam, pelekeni heshima kwa Adam. Hii sijida hiyo sio sijida kama ya sala. Sijida waliotakiwa malaika waisujudi hapa kwa Adam sio kama ya sala. Sijida ya heshima, ya kumpigia kifua na kuinama, sio ya kuweka kipaji cha uso juu ya ardhi. Ile sijida ile hastahiki yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi malaika walipoambiwa hivyo, fasajadu, wakasujudi. Hakuwa na budi, walisujudi, walipiga kifua, wakainamisha vichwa vyao. Illa iblisa, isipokuwa Iblis. Iblis yeye pamoja na kwamba alikuwemo katika grupu la hilo la hao malaika wafanya ibada, na yeye alikushapata vyeo vingi, alipata mpaka kufikia siku hiyo. Kabla siku hiyo yeye alikuwa ni kwanza alikuwa ni jini, alafu akaja akawa Aba Sijida, alafu akawa Iblis, alafu akawa Iblis shaitan. Sasa katika vyeo hivyo vyote alivyovipata hakujijua maskini Iblis kwamba anakwendea wapi mwisho.
Ilipokuja amri hii kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa malaika wamsujudie Adam, akiwa naye yumo katika grupu hilo la malaika, yeye akajitoa moja kwa moja. Ila Iblis aba wastakbara, yeye alikataa kusujudi na akajitangaza kuwa yeye ni bora. Wastakbara, akajitangaza kuwa yeye ni bora kuliko Adam. Wakana minal kafirin, na kwa kutokana na kuwa ameiacha amri ya Mwenyezi Mungu akawa kafiri. Kutokana na kwamba ameiacha amri ya Mwenyezi Mungu wakana minal kafirin, akawa katika makafiri. Wakulna, tukamwambia ya Adam, ewe Adam we, huyu muachie kama alivyo, lakini tu uwe na hadhari naye, umuhadhari mwisho wa hadhari. Wakulna, tukamwambia Adam, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe uhamie wewe na mke wako katika pepo. Wewe na mke wako Hawa kaeni peponi. Wakula minha ragadan, na muwe mkila katika matunda ya peponi kwa nafasi bila ya kujikhini. Ragadan haithu shi'tum, namna mnapopenda. Wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, lakini msije tu mkausogelea mti huu. Yasemekana kwamba ni ngano, yasemekana kwamba ni mzabibu, yasemekana kauli nyingi sana za wanavyuoni wametofautiana, wamekhtalifiana. Wengine wakasema ni mkomamanga, lakini kwa ufupi ni kwamba yeye alikatazwa mti mmoja tu katika miti iliyoko peponi yenye matunda yanayoliwa. Aliruhusiwa kula matunda yote isipokuwa huo mti huo mmoja. Wakula minha ragadan haythu shi'tum wala taqraba hadhihi shajara, msisogelee mti huu, msisogelee mti huu. Fatakuna min adh-dhalimin, ikaja kuwa ni sababu ya kuwa nyinyi ni wenye kumuasi Mola wenu na mkadhulumu nafsi zenu. Ikaja kuwa ni sababu ya kwamba nyinyi muasi Mola wenu na mzikufuru amri zake na kuzidhulumu nafsi zenu. Fa azallahum ash-shaytan, shaytani kutoka siku hiyo aliyoshindwa, alioacha kumsujudia Mwenyezi Mungu, na wakati amesujudia Mwenyezi Mungu kwa mbele ya Adam na malaika wote isipokuwa yeye, basi aliyeka mfundo na akasema moyoni mwake katika aya fulani hivi, fabima aghawaitani, ikiwa kwa sababu ya huyu Adam ndio umenifanya mimi kunipotee nitoke peponi, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitamfanyia vituko huyu mpaka kwa kizazi chake, isipokuwa wachache tu ambao watakuja watanishinda, watatokea watakaonishinda, lakini watakao kuwa begebege walegelege hivi nitawakumba wote niwatie katika kundi langu la watu wa motoni. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, fazallahum ash-shaytanu, aliwatoa Adam na Hawa shaytani peponi mwake. Fa akhrajahuma mimma kana fihi, akawaepusha na ile starehe waliokuwa ndani yake. Wa qulna hibitu ba'dukum li ba'dhin adu, tukamwambia ewe Adam, sasa nyinyi kwa kuwa mmeshindwa kumkwepa sheitani, mmemfuata sheitani anayotaka, tokeni humo peponi na muende duniani mkazane, na nyinyi kizazi chenu baadhi yao kwa baadhi watakuwa ni hasama baina yao. Baadhukum li baadhi adu, baadhi yenu kwa baadhi mtakuwa ni mahasimu. Walakum fil ardi mustaqarr, lakini katika dunia mtakuwa nyinyi mna mahala pa kuishi, wa matao na mahala pa kukaa kwa muda, ila hin, mpaka kufikia mwisho wa dunia. Hivyo kila mtu ana nafasi yake katika hii dunia, kila mtu ana eneo lake katika hii dunia. Ibakie kunyanyaswa na kudhalilishwa na baadhi yetu kwa baadhi kwa kutumia mabavu na vyeo, kitu hicho kitu kingine. Lakini Mwenyezi Mungu anatuthibitishia walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin, mna nyinyi mnastahiki kupata katika dunia hii kila mahala mtakapokuwepo, mnastahiki kupata mustaqarrun, mahala pa kuishi kwa kudumu, wa mata'un, mahala pa kuishi kwa muda, ila hin, mpaka kufikia muda wa mwisho wa maisha yenu.
Fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin, aliyapokea baba Adam kutoka kwa Mola wake maneno ya kutubia. Fataba alaihi, akatubia kwa Mwenyezi Mungu. Innahu huwa tawwabur rahim, na Mwenyezi Mungu akampokea, kwani yeye ndiye mpokezi wa tauba mwenye rehema. Mwenyezi Mungu ndiye mpokezi wa tauba mwenye rehema. Kulna, Mwenyezi Mungu anasema tutakamwambia Adam, ihbitu minha jamia, shukeni mtoke humo peponi nyote. Fa imma yatiyanakum minni huda, endapo ukakujieni kutoka kwangu uongofu, uongozi. Faman tabi'a hudaya, yeyote atakayefuata miongozo yangu, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hakutotokea jambo la kuwafika la kuwatia hofu juu yao wala la kuwahuzunisha, hakutotokea. Wale ambao watakuwa wamefuata miongozo yangu, halitatokea jambo la kuwatia hofu wala la kuwahuzunisha. Walladhina kafaru, na wale makafiri waliokanuka amri zetu, walioweka kwenda kinyume na maagizo yetu, wakadhabu biayatina, na wakakadhibisha aya zetu, ulaika ashabun nar, hao ndio watu wa motoni, hum wao fiha khalidun, ndani ya moto watabakia milele bila ya kutoka. Ya bani Israil, katika aya hii ya 40 Mwenyezi Mungu anasema, ya bani Israil, enyi watoto wa Yakub, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, zikumbukeni neema zangu nilizozineemesha juu yenu. Wa aufu bi'ahdi, natekelezeni amri zangu. Ufi bi'ahdikum, na mimi nitatekeleza matakwa yenu. Wa iyaya farhabuni, na mimi tu si mwingine. Wa iyaya, mimi tu si mwingine, farhabuni, niogopeni. Wa aminu bima anzaltu, aminieni kwa kile nilichokiteremsha kwenu, musaddiqa, ambacho ni cha ukweli mtupu, lima ma'akum, chenye kusadikisha yale miongozo mlionayo. Wala takunu awwala kafirin bih, wala msiwe nyinyi ni makafiri wa mwanzo mliokufuria kitabu hichi cha Qur'an alichokuja nacho Muhammad, ambacho kimewafikiana na vitabu mlivyo navyo kina Taurat na Injil. Wala tashtaru biayati thamanan qalila, na wala msijibadilishie badala ya kufuata miongozo yangu kwa kufuatia kipato kichache cha dunia, rushwa. Wa iyaya fattakun, mimi tu niogopeni, mimi tu nikhofuni, mimi tu nitiini. Mwenyezi Mungu anawaambia Bani Israeli, wala talbisul haqqa bil batil, na wala msichanganye upotofu na ukweli, ukweli na upotofu msichanganye. Wataktumul haqa, ikawa kazi yenu ni kuuficha ukweli. Wa antum ta'lamun, na hali yalikuwa nyinyi mnajua. Kama nyinyi kweli mnaamini ukweli wa Mwenyezi Mungu wenu na mnajua kwamba nyinyi viumbe wake, basi kuweni na kutekeleza kama aliyokuamrisheni mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa aqimu salata, na kwa miongoni mwa hayo basi dumisheni sala tano. Wa atu zakata, na mtoe zaka. Warka'u ma'ar raki'in, mjumuike katika sala pamoja na wenye kusali. Warka'u ma'ar raki'in, mjumuike kusali pamoja na wenye kusali. Nyinyi Wayahudi na Wanasara, nyinyi Wayahudi na Wakristo, atamuruna an-nasa bilbirri, mnajitahidi kuamrisha watu kuwa watiifu. Watansauna anfusakum, na mnajisahau nafsi zenu. Wa antum tatluna alkitab, wakati nyinyi ndio mnaosoma kitabu, nyinyi ndio walimu. Afala taqilun, hivi nyinyi hamna akili? Mtu mwenye akili anajisahau yeye akamfadhilisha mwenzake tu? Haiwezekani, haiwezekani. Wasta'inu bisabri, ombeni msaada kwa Mwenyezi Mungu pamoja na uvumilivu, wa sala, na kutekeleza sala. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, na hakika ya sala ni kazi nzito, kwa sababu inahitajia usafi, inahitajia imani, inahitajia ukweli, inahitajia kuelekezwa uhakika alivyoelekeza Mwenyezi Mungu sala itekelezwe na mtume wake. Alivyoelekeza Mwenyezi Mungu na mtume wake sala itekelezwe.
Kwa kuihusisha kwamba sala ni maneno yanayounganisha baina ya mja na Mola wake kwa kupitia kwa mtume wake. Warka'u ma'arraki'in. Atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala taqilun wasta'inu bis-sabri was-salah. Jisaidieni kwa uvumilivu na kwa sala. Wa innaha nasala lakabiratun nzito illa ala al-khashi'in, isipokuwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Wenye kumcha Mwenyezi Mungu alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, ambao wanayakini kwamba wao watakutana na Mola wao, watarejea siku ya mwisho baada ya dunia kuisha, watarejesha kwa Mwenyezi Mungu na watahukumiwa. Mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un, ambao wanajua wanayakini kwamba wao kwa Mwenyezi Mungu watarejeshwa. Hao sala kwao si nzito, hao kwao sala si nzito wala si ngumu, kwa sababu inakuwa ndio starehe yao. Kama Mtume sallama aliposema kwamba hubbibat ilayya min dunyakum thalathu, nimependezeshwa mimi katika mambo ya dunia yenu mambo matatu tu. Dunia yenu yote, dunia yenu ninachokipenda kilichonikaa moyoni ni mambo matatu. Anisa, kwanza kukaa na mke wangu, watib na manukato. Lakini ukweli wa mambo na mwisho ukamilifu wa maisha yangu na starehe zangu, waja'atu qurrata aini fi salah, nimefanya raha, ukamilifu wa raha zangu mimi ndani ya sala. Kwa hivyo sala, na watu wengine wanasema salatu marhamul abidina wa marhamus sadiqina, sala ndiyo dawa ya kufanya ibada na ndiyo mahusiano ya wakweli. Wakweli wote wanahusiana na Mola wao katika sala. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, ambao wanayakini kabisa kwamba wao watakutana kwa Mola wao, watakutana na Mola wao. Wa annahum ilayhi raji'un, na wao kwa Mwenyezi Mungu wao watarejea. Anaendelea Mwenyezi Mungu kuwasusua na kuelekeza Bani Israila Wayahudi akisema, ya Bani Israil, enyi watoto wa Yakub, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, udhkuru, zikumbukeni neemati ya neema zangu allati ambazo an'amtu alaykum, nizineemesha kwenu. Wa anni faddaltukum, na kwamba mimi nimekufanyeni bora nyinyi ala alamina, kuliko viumbe wote waliotangulia kabla yenu na wazama zenu. Mwenyezi Mungu kawapa heshima kubwa Wayahudi na Wanasara kwa vile kuwatoa mitume wengi katika Wayahudi na baadhi ya Wanasara, na katika Waarabu, makabila ya Kiarabu wametoka watume watano tu, lakini katika mitume 124,000 aliyoituma Mwenyezi Mungu inatokana wengi wao na Wayahudi, wengi wao kabisa wanatokana na Wayahudi na wachache katika Wanasara. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, zikumbukeni neema zangu ambazo nilizineemesha kwenu, na kwamba mimi nimekufanyeni nyinyi watu bora kuliko viumbe wengi wa zama zenu na walio kabla yenu. Wattaqu yawman, na iogopeni siku tukufu ambayo siku hiyo la tajizi nafsu na nafsi shay'a, hakuna nafsi itakayoweza kumtoshelezea nafsi mwenzake chochote. Wala yuqbalu minha shafaa, na wala haitokubaliwa kutokana na nafsi yoyote uombezi. Wala yukhadhu minha, wala hapatapokelewa kutokana na nafsi yoyote adlun fidia. Wala hum yunsarun, wala hawatonusuriwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasihi Bani Israil kwa upendo kabisa, lakini maskini bahati ienda kwa msibahati. Wa idh najainakum, Mwenyezi Mungu anasema kumbukeni tulipokuokoeni nyinyi Bani Israil, tulipokuokoeni min ali Firauna, tukawaepusha na maonevu na madhalilisho ambayo yalikiwafika nyinyi kutoka aila ya Firaun, ambayo aila hiyo ya Firauna ilikuwa kazi kubwa iliyokuwa akifanya kwenu. Yasumunakum su'al adhab, walikuwa wakikulazimisheni udhalilifu mbaya kabisa, udhalilifu mkubwa. Yudhabihuna abnaakum, pale walipokuwa wakiwaua watoto wenu wanaume. Wayastahyuna nisaakum, na kujibakishia watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim, na katika hatua hiyo aliyokuwa nayo ni mtihani mkubwa, ni mtihani kutoka kwa Mola wenu uliokuwa mkubwa, mtihani huo.
Inapasa nyinyi mkumbuke hayo na mumshukuru Mwenyezi Mungu na mumuombe aidumishe hiyo amani aliyoileta badala ya hofu ambayo mlikuwa nayo. Wa idh faraqna bikumul bahra, anasema Mwenyezi Mungu kumbuka, anaambia Bani Israeli, wa idh faraqna, kumbukeni pale tulipoipasua bikum, kwa ajili ya kukuokoeni nyinyi na vituko vya Firaun, tukaipasua albahra, bahari ya mto wa Suez Canal huko Misri. Fa anjainakum, tukakuokoeni, wa aghraqna ala firauna, tukawagharikisha watu wa Firauna. Wa antum tanzurun, hali ya kuwa nyinyi mkiwaona, hali ya kuwa nyinyi mkiwaona wanaingia wenzenu ndani ya maji na wanakufa, nyinyi mnawaona ni mshavuka zamani kabisa. Pale alipoipiga bahari ya mto huo wa Suez Canal Nabii Musa kwa bakora yake ikagawika, fakana kullu firqin katawdi alazim, ikagawika maji yale, ikawa kila sehemu kama mlima mkubwa wa maji, na katikati pakavu wakapita Bani Israeli wakavuka hapo kuepukana na vituko vya Firaun na maonevu yake. Wa idh wa'adna Musa, kumbukeni vile vile, hii ni katika mfululizo wa kutajiwa neema alizoneemeshwa Bani Israeli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema wa idh wa'adna Musa, tulipomwalika Musa 40 lailata, siku 40. Thumma takhadhtum al-ijla min ba'dihi, nyinyi mkaenda kufanya ndama kwa ndiye Mungu baada ya Musa kuondoka kwenda katika mwaliko wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alimwalika Mtume Musa kwa muda wa siku 30 ili baada ya siku 30 hizo ampe kitabu cha Taurati. Lakini kutokana na kosa la kibinadamu alilolifanya, kuona kwamba kinywa chake kinanuka kwa kutokana na funga ya muda mrefu, akapiga mswaki, malaika wakamlalamika wakamshtaki Mwenyezi Mungu kwamba Musa ametudhulumu, ametuondoshea raha yetu. Musa ikabidi atiwe adabu kuongeza siku 10 badala ya 30 iwe siku 40. Ndio aliposema Mwenyezi Mungu kwamba tulimwalika Musa muda wa siku 40 laila, badala ya siku 30 zikafanywa 40. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume, anaambia Bani Israeli kwamba mtume wenu tulimwalika siku 30 zikatimiza 40. Thumma takhadhtumul ijla min ba'di, nyinyi mkamfanya ndama ndiye Mungu baada ya yeye Musa kuondoka, mkamfanya ndama kuwa ndiye Mungu, mkamwabudu badala ya Mwenyezi Mungu. Wa antum dhalimuna, hali ya kuwa nyinyi ni madhalimu nafsi zenu kwa kitendo hicho. Thumma afauna ankum, kisha tukakusameheni, min ba'di dhalika, baada ya hapo tukakusameheni, la'allakum tashkuruna, ili mumshukuru Mwenyezi Mungu. Wa idha ataina Musa alkitaba, kumbukeni vile vile katika jumla ya mema tuliyokufanyeni, tulimpa Musa kitabu cha Taurat wal Furqana, na ufafanuzi wa mambo, la'allakum tahtaduna, ili nyinyi muongoke, mfanikiwe katika maisha ya dunia na maendeleo yake, msijihisi unyonge, msijihisi dhiki. Wa idh qala Musa, kumbukeni pale Musa aliposema liqaumi, kumbe jamaa zake, ya qaumi innakum dhalamtum anfusakum, jamaa zangu nyinyi mmeshadhulumu nafsi zenu kwa kumwabudu ndama, mmedhulumu nafsi zenu. Biittikhadhikum al-ijla, kwa kumfanya kwenu ndama ndiye Mungu, ni kosa kubwa mlilofanya, mlidhulumu nafsi zenu mbele ya Mwenyezi Mungu. Fatubu ila bariikum, sasa la kufanya mimi nakunasihini, tubieni kwa Mola wenu muumba wenu. Fatubu ila bariikum, tubieni kwa muumba wenu. Faqtulu anfusakum, tauba na tauba yenu iliyochaguliwa ni kuwa muuane nyinyi kwa nyinyi. Wale waliofanya makosa wauliwe ni wale waliokuwa hawakufanya makosa. Dhalikum khairu lakum, hiyo ndiyo tauba mzuri kwenu nyinyi ya kukupeni msamaha moja kwa moja. Hata kuwa watauliwa wale waliouliwa watakuwa wana kwenda zao peponi tu, na wale wauaji ndio wao hawana tatizo, ndio kabisa. Fataba alaikum, akapokea tauba Mwenyezi Mungu kwenu. Innahu huwa tawwabur rahim, kwani yeye Mwenyezi Mungu ndiye mpokezi wa tauba na mwingi wa rehema. Ndugu wasomi, ndugu wasikilizaji, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala sisi Waislamu katupa neema kubwa. Tauba yetu ameifanya ni kuacha tu lile kosa tulilofanya. Hata tuwe tumefanya kosa gani, Tauba yetu ni kuliwacha tu, tukishaliacha tukakoma, tukajuta kwa Mwenyezi Mungu na tukaomba Mwenyezi Mungu atusame, atutakabalie, basi kazi imekwisha. Lakini tunashindwa, hata hivyo tunashindwa kuitimiza hiyo tauba hiyo. Wenzetu ndio kama hivyo, ni lazima ilikuwa ili akubaliwe tauba ama auawe au auwe ndio atapata tauba. Lakini sisi Mwenyezi Mungu sivyo kabisa alivyotufanyia kama hao. Katupa tauba yetu nyepesi kabisa. Wa idh ataina Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Kumbukeni, anasema Mwenyezi Mungu, tulipompa Musa kitabu na ufafanuzi wa mambo, la'allakum tahtaduna, ili muweze kuongoka. Wa idh qala Musa liqaumihi, na mkumbuke pale aliposema Musa kuambia jamaa zake, ya qaumi innakum zalamtum anfusakum, jamaa zangu nyinyi mmedhulumu nafsi zenu, biittikhadhikum al-ijla, kwa kumfanya ndama kwa Mungu, fatubu ila bari'ikum, tubieni kwa Mola wenu mkome mjute. Lakini tauba yenu faqtulu anfusakum, muwane nafsi zenu, dhalikum khairul lakum, hiyo ndiyo jambo bora kwenu, inda bari'ikum, kwa Muumba wenu. Fataba alaikum, mlipofanya tauba hiyo mkaitekeleza, alipokea tauba Mwenyezi Mungu juu yenu. Innahu huwa tawwabur rahim, kwani yeye ndiye mpokezi wa tauba mwenye rehema. Wa idh qultum, kama tunavyokumbuka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchukua Musa akamwalika ule mwaliko wa siku 40, na baada ya kurudi akapeleka ujumbe kwa umati wake, wafuasi wake, na wao hakuridhika, wakamwambia sisi hatutoamini mpaka utupeleke na sisi tukasikie maneno ya Mwenyezi Mungu kama ulivyosikia wewe. Na Mtume Musa akakubalia hayo na akamtaka idhini Mwenyezi Mungu wake Subhanahu wa Ta'ala, akaenda nao katika mahala mtakatifu ambapo walikuwa yeye ndipo huenda akazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu hao watu 70 waliochaguliwa kwa kama wawakilishi wenzao wakaenda wakaisikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi hata hivyo hakutosheka binadamu, bado haukuachia. Wakamwambia Musa, lan nu'mina laka hata nara Allah jahra, sisi hatukuamini wewe Musa kuwa mtume wa kweli na kwamba haya unaotuambia umepewa na Mwenyezi Mungu, mpaka tumuone Mungu hasa yeye mwenyewe tumuone. Ndio hapa anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh qala Musa wa idh qultum ya Musa, kumbukeni pale mliposema ewe Musa we, lan nu'mina laka, sisi hatukuamini wewe kama mtume au haya unaotuambia natoka Mwenyezi Mungu, hata nara Allah jahra, mpaka tumuone Mwenyezi Mungu wazi wazi. Kwa kauli hiyo kubwa ya kufuru na jeuri na kibri, fa akhadhatkum as-sa'iqatu, ukakushikeni ukelele wa adhabu, wa antum tanzurun, hali ya kuwa nyinyi mnaona. Mkawa mnakufa hivi, mnakufa mkiona, mmoja baada ya mmoja, mmoja baada ya mmoja, mpaka mkamalizika nyote, akabaki Musa peke yake. Ndipo alipolalamika Musa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia, Rabbi law shita, ewe Mola wangu, kama ungetaka kuwapa adhabu yoyote hawa waja wako hawa, ahlaktahum, ungaliwaangamiza tokea kule tulikokuweko, min qablu, kabla ya kuja hapa, wa iyaya, na mie pamoja, haidhuru katungamiza sote na mie pamoja. Afatuhulikuna ya Rabbi, unatupa adhabu, unatuangamiza, bima fa'ala sufaha'u minna, kwa sababu ya vitendo vya wajinga miongoni mwetu. Mwenyezi Mungu kwa rehema zake juu ya mtume wake Musa aliwafufua wote watu wa 70 waliokufa hapa hapo kwa adhabu hiyo. Wakarejea nyumbani. Walipofika wakaweza kuasimlia hali ya mambo iliyowatokea na wao huko katika mwaliko wa Mtume Musa alayhi salam. Lakini wapi, fursa imeshapotea. Mwenyezi Mungu anasema fa akhadhatkum sa'iqatu, ukakushikeni ukelele, wa antum tanzuruna, hali ya kuwa mnaona ukelele wa adhabu, kafa mmoja mmoja. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, kisha tukakufufueni baada ya kifo chenu, la'allakum tashkuruna, ili mshukuru. Mwenyezi Mungu anawatajia mema aliyowatendea Bani Israil. Wadhallalna alaykumul ghama, na tukakufunikeni kwa mawingu. Wa anzalna alaykumul manna wassalwa, na tukakuteremshieni ice cream na nyama za kuchoma. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, Tukakwambieni kuleni kwa raha na starehe vizuri vizuri ambavyo tumekuruzukuni, lakini kuleni shiba yenu, kibakicho wapeni wanyama na wengine walionahitajia, msiweke akiba. Basi binadamu kwa kasoro yake hawakutaka kuitekeleza amri hiyo, wakawa roho wakala kilichobakia, wakakificha. Mwenyezi Mungu akawapatiliza kuwazuilia ile neema hiyo ya kuwaletea vyakula vizuri vizuri kama hivyo manu wasalwa, vikakatishwa kutokana na jeuri zao. Mwenyezi Mungu anasema wama dhalamuna, hawakutudhulumu sisi kwa kufanya hivyo walivyofanya, hawakutudhulumu sisi, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wenyewe nafsi zao walizidhulumu. Wa idh qulna dukhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan, kumbukeni pale tulipokuambieni ingieni katika mji huu wa Ariha, fakulu minha, kuleni katika mji huo, ragadan, kwa nafasi, haithu minha, katika riziki zimo humo, haithu shi'tum, namna mnavyopenda, ragadan, kwa nafasi kabisa, kuleni haithu shi'tum, namna mnavyopenda, ragadan, kwa nafasi bila kujikhini. Wadkhulul baba sujada, na ingieni katika mlango wa mji huo kwa heshima. Sujada manake kwa heshima, si lazima kusujudi kwenye kizingiti. Waqulu, nasemeni msemo huu, hitta, tunaomba kufutiwa makosa yetu. Naghfir lakum, Mwenyezi Mungu anawaambia mkifanya hivyo tutakusameheni. Naghfir lakum, tutakusameheni, tutakusameheni khata yako, madhambi yenu. Wasanazidul muhsinin, na tutaongeza baraka, tutaongezea baraka waliotenda mema. Lakini binadamu, ndugu zangu wasomi, ndugu zangu wasikilizaji, binadamu mkorofi, mkaidi, hatosheki. Washaambiwa waingie kwa unyenyekevu na waseme tunaomba msamaha. Fabadala alladhina zalamu, lakini walibadilisha wale madhalimu, walibadilisha kaula, msemo, ghaira alladhi qila lahum, usiokuwa ule walioambiwa waseme. Wanaambiwa qulu hitatun, basi wao wakabadilisha wakasema habbatun fi shi'ri, tunaomba ziada ya chembe chembe za ngano, msamaha hautaki kabisa. Fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan minas samaa, tukateremsha juu ya wale madhalimu waliodhulumu nafsi zao, tukawateremshia adhabu kutoka mbinguni, bima kanu yafsukuna, kutokana na uhuni waliofanya. Kutokana na uhuni waliofanya tukawapa adhabu kutoka mbinguni, upepo, njaa, ukame, ukosefu wa maji, hewa kali kavu, tukawapiga nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapowapa adhabu watu wake. Kwa wakati huo walikuwa sio kama sisi. Sisi Mwenyezi Mungu katuondoshea kwa baraka ya dua ya mtume wetu Muhammad sallama. Asema mtume wetu kumwombea Mwenyezi Mungu, Allahumma la tajal ummati halka, na kuomba usiufanye umati wangu wenye kuangamizwa bidhunubi baadhihim, kwa madhambi ya baadhi yao. Watakuwa wengine wakifanya madhambi, lakini wako vile vile ambao hawafanyi madhambi. Basi isijekawa kama walivyokuwa kwa hawa watu wenye mati nyingine, wanafanya madhambi wengine, lakini wanaangamizwa wote. Mwenyezi Mungu alimjalia mtume wake akamuomba Mwenyezi Mungu ombi hilo, na Mwenyezi Mungu akamkubalia. Sisi nchi fulani jirani inafanya matatizo yake, lakini sisi tunakuwa katika amani, na kama tukifanya sisi matatizo tunakutana na mateso yake, wenzetu wengine wanakuwa katika amani. Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa anzalna ala alladhina zalamu minhum bima kanu rijzan minas samai bima kanu yafsukun, tuliteremsha juu ya wale madhalimu nafsi zao adhabu kutoka mbinguni, tukaipeleka adhabu kutoka mbinguni bima kanu yafsukuna, kufuatana na uhuni waliofanya. Na tukiingia katika aya ya 60 nasema wa idh istasqa Musa, kumbuka pale Musa alipoomba maji likaumihi kwa ajili ya jamaa zake. Wakati walipokwenda vitani, Mtume Musa na jeshi lake wakamalizikiwa na maji majangwani huko, ikawa hapana njia yoyote pa kuweza kupata maji.
Kiu imewapata watu wote, jua kali, upepo mkali. Lakini Musa alikuwa na jiwe lake ambalo lilifanya kama kiti. Jiwe hilo ambalo alilipata likiwa pamoja na kumbukumbu alizozipata kwa mkwewe Nabii Shuaib alayhi salam. Jiwe hilo akilikalia mwenyewe wakati anapokaa mahala kuwahutubia wafuasi wake. Kwa hivyo anasema Mwenyezi Mungu, kumbuka pale alipoomba Musa maji kwa jamaa zake. Wa idhistasqa Musa liqaumihi, kumbuka pale alipoomba maji Musa jamaa zake. Fakulna, tukamwambia, idrib bi'asaka alhajara, lipige kwa hiyo fimbo yako. Na hiyo fimbo pia ilipata katika sanduku hilo hilo. Lipige kwa hiyo fimbo yako alhajara, jiwe. Akalipiga, famfajarat min 12 aina, likatumbuka chemchem 12 kwa idadi ya makabila yao. Makabila ya Bani Israila yalikuwa ni makabila 12, watoto wa Nabii Yakub, kwa idadi ya watoto wa Nabii Yakub alayhi salam. Kwa hivyo ilipasuka chemchem 12 kutokana na jiwe hilo. Qad alima kullu unasin mashrabahum, na kila tumbo lilitambua, kila tumbo mahala pao pa kunywa maji. Kulu washrabu, tukawaambia kuleni mkinywa. Kulu washrabu min rizqillah, kuleni mkinywa katika riziki za Mwenyezi Mungu. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, na wala msije mkaenea katika dunia kwa ufisadi. Msienee katika dunia kwa ufisadi. Fisadi zenu zote mlizonazo basi jueni kwamba msije mkawatapakazia wengine. Kuweni na adabu, kuweni na heshima. Wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'ami wahid. Katika safari hiyo hiyo Mtume Musa walimalizikiwa na chakula yeye na majeshi lake, ikawa wanateremshiwa vyakula kutoka mbinguni, kutoka peponi. Chakula hicho kilikuwa kinakuja kwa usafi kabisa, kama vile container zinazogawiwa katika mahala mikutano mitukufu mitukufu. Ndani yake mnakuwa na mikate, asal, nyama na mchuzi na kila kitu. Kwa hivyo kila ikifika wakati wa kutaka chakula ilikuwa inakuja hiyo bila ya kujua kana zinatoka wapi chakula hicho. Kwa hivyo Bani Israila hao wakamwambia Mtume Musa, bwana we, hebu tupe nafasi tuende sisi tukatafute chakula. Chakula hicho hicho tu kila siku, wakati wote sisi chakula sisi tukitaka chakula manna wasalwa, manna wasalwa, mpaka lini? Ndio anasema Mwenyezi Mungu, wa idh qultum ya Musa, tukumbukeni pale mliposema ewe Musa we, lan nasbira ala ta'ami wahidi, sisi tumechoka tena, hatuwezi kuvumilia juu ya chakula hicho hicho. Fad'u lana rabbaka, tuombee kwa Mola wako, yukhrij lana, atuletee, mimma tumbitul ardu, vyakula vingine vya kawaida vinavyooteshwa na ardhi, tupate mihogo, batata, nini, mimbakliha, katika mboga mboga zake, wakithaiha, matango, wafumiha, ngano, ades, wabasaliha, vitungu, tupate vitu kama hivyo. Lakini wewe tukula ukitupatia chakula manwasalu mpaka lini? Qala Musa akamwambia, jambo la kushangaza kabisa, tastabdiluna, mnataka nyinyi kujibadilishia, alladhi, kuwacha chakula ambacho kupata chakula ambacho huwa adna, duni kabisa. Mnataka kujibadilishia mpate chakula ambacho huwa adna, alladhi huwa adna, chakula duni kabisa, billadhi, kwa kuacha chakula ambacho huwa khairu, ni bora. Haya, ihbitu misra, maanake hichi wanachokitaka kiondoshwe ni kicho ndio chakula bora kuliko kile wanachokitaka kiletwe. Lakini Mwenyezi Mungu asema, waambie, waachie, ihbitu misra. Kama wazee wetu wanasema, mtoto akitaka kisu mnolee, umpe mkate mwenyewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa anamwambia Musa, wape hicho atakacho. Ihbitu misra, chawanyikeni katika nchi, fa inna lakum ma sa'altum, huko mtapata hivyo vyakula mnavyovitaka. Basi wakachawanyika. Wadhuribat alaihim dhilla, ikajaliwa juu yao unyonge, walmaskanatu, na dhiki ya maisha, Waba'u bighadabin min Allah, wakarejea na ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati Allah, hayo yaliwapata kutokana kwamba wao walikuwa wakizikufuru aya za Mwenyezi Mungu. Wayaktuluna an-nabiyyin, na wakiua bure bure bilesh, wakiua mitume ya Mwenyezi Mungu bighairi alhaqi, pasina haki. Dhalika bima asaw, hayo waliyafanya kwa uasi tu, na yao yakawafika hayo kutokana na uasi huo. Dhalika bima asaw, waliyafanya kwa uasi na yao yaliwafika bima asaw, kutokana na uasi wao. Wakanu ya'tadun, na wakawa wanakiuka mipaka ya taa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya hii ya 62, anasema innal ladhina amanu, hakika ya wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, walladhina hadu, na wale waliorejea katika ibada ya ndama Wayahudi, wanasara, na wanasara waliomwabudu Nabii Isa, wasabiina, na sabiina walioabudu nyota. Miongoni mwa mataifa hayo yote, miongoni mwa hayo yote mataifa hayo yote tuliyotaja, waumini wa kawaida, Wayahudi, Wanasara, Masabi, man amana billah, kuna baadhi yao wamemwamini vizuri Mwenyezi Mungu, wamemwamini vizuri Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, wa amila salihan, na wakafanya ibada njema, falahum ajruhum inda rabbihim, basi hao watathibitikiwa na malipo yao mazuri mbele ya Mola wao. Wala khawfun alaihim, na hakuna cha kuogopesha juu yao, wala hum yahzanun, hawatofika kabisa na jambo la kuwahuzunisha. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam.